Leo ni Thursday, Alhamisi, siku ya 25 ya mwezi wa 8, in charge hapa wa Mwananchi Digital. Yes, niko na story kama mbili hivi kubwa za kitambo zamani, kwa sababu ni Alhamisi leo, so tumezisogeza kwa sababu zimetengeneza upya fulani kwa siku ya leo, si ni sawa? Kuna story kuhusiana na Robert Kelly. Tunafahamu last week aliingia kwenye jambo lingine zito sana na aka make headline kwenye issues mbalimbali kwenye vyombo mbalimbali vya habari mara baada ya shuhuda wa pili katika kesi ya Robert Kelly ambayo aliitoa na alitoa ushahidi kwamba mwimbaji huyo wa muziki wa R&B alimfanyia unyanyasaji wa kingono mara 100 kabla ya kutimiza umri wa miaka 18. Imagine. So mwanamke huyo ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 37 anayefahamika kama Jen amesema mahusiano yao yasiyokuwa sahihi yalianza akiwa na miaka 13 tu. Mwimbaji huyo anashtakiwa Chicago kwa pornografia ya watoto na kuzuia utekelezwaji wa sheria ya mashtaka mengine. Ishu ni kwamba tayari Robert Kelly ama R. Kelly anatumikia kifungo cha miaka 30 jela baada ya kupatikana na hatia ya kuwasafirisha watu kwa ajili ya ngono, na anashikiliwa tena katika mahakama nyingine tofauti mjini New York tangu mwaka jana. Imagine. Hiyo ni bad story, sio poa sana, lakini sheria zinafuata mkondo. So kuna issue kuhusiana na Kobe Bryant, tunamfahamu, mmoja kati ya legend mkubwa sana kwenye basketball, sawa, lakini aliyemwacha ndo mjane. Mjane wa Kobe Bryant anaitwa Vanessa, ye atalipwa, inabidi iwe hivyo, atalipwa fidia ya dola milioni 16, na hii ni kufuatia kuvuja kwa picha za ajali ya helikopta ambayo ilimuua nyota huyo wa mpira wa kikapu wa Marekani na binti yake mwaka 2020. Vanessa Bryant mwenye umri wa miaka 40 alisema alipatwa na hofu baada ya kubaini picha zilizopigwa na polisi wa kaunti ya Los Angeles na maafisa wa zimamoto zimesambazwa mitandaoni. Mahakama imeamuru kuwa kaunti lazima imlipe Bi Bryant kwa usumbufu iliyompatia. Mshtaki mwenza Christopher Chester yeye atalipwa milioni 15 dola, sawa. Lakini Kobe Bryant alikuwa na umri wa miaka 41 pamoja na binti yake Gianna mwenye umri wa miaka 13 na marafiki sita wa familia wao walifariki papo hapo wakati helikopta yao ilipoanguka California. Ilikuwa ni Januari 2020. Bi Chester alipoteza mkewe Sarah pamoja na binti Petal katika ajali hiyo pia. Lakini ripoti ya Los Angeles Times inayodai wafanyakazi wa kaunti walipiga picha kwenye eneo la ajali na kuwasambazia picha watu wengine imekasirisha familia pamoja na waathirika. Make sure unabaki na Mwananchi Digital kwa ripoti na taarifa nyingi nyingi sana ambazo zitakuwa zinakujia wakati wowote. In charge hapa wa Mwananchi Digital.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.